Bwana, kama ilivyo kawaida ni mwendo wa challenge. Challenge haziishi kabisa. Bwana, mimi niko na mwanangu wa faida kabisa Emmanuel Goodluck. Bwana Emmanuel Goodluck ni aje?
Alafu kwanza nimekuzidi umri, kwa nini unaniambia mimi mwanao?
Upo good? Ah, heshima yako kiongozi.
Bora ungesema babangu wa maana kabisa.
Ah, nafika hapo kwenye ubaba tena shehe wangu.
Nimekuzidi umri. Wewe vipi bwana, umri umeenda?
Wala muda bado baba mdogo.
Umri wangu umeenda bwana.
Kama ndio ile ambayo unasema oh, kidogo ningechelewa kidogo kidogo mimi jua ningekuzaa wewe.
Umri wangu ushaenda bwana.
Au sio?
Leta maneno. Mwaga maneno.
Bwana, leo tuna challenge hapa.
Inahusu nini?
Hii challenge inahusu tu wachezaji.
Ah,
Ziko challenge aina tofauti tofauti na mi nakuwa nakutajia wachezaji and then unatajia kulingana na ubora wa mchezaji na mlinganisha mchezaji pamoja na mchezaji mwingine, nani ni bora na mpaka tukamaliza ukampate mchezaji mmoja.
kazi ipo ehe. Nga, nani bora? Leta maneno. Leta maneno.
Na tunaanza na safu ya kiungo mkabaji and then baadaye tutaenda katika viungo wachezeshaji kwa maana namba 8, namba 10.
Leta maneno. Sawa. Sawa.
Tuanze na kiungo mkabaji, sawa?
Sawa. Leta maneno.
Arturo Vidal over Pirlo kwenye peak, ondoka na Pirlo.
Andrea Pirlo.
Pirlo over Paulo Pogba Labile, bado ondoka na Pirlo.
Andrea Pirlo.
Pirlo over Paul Scholes, unaondoka na kiungo gani kati yako mmoja?
Paul Scholes.
Unaondoka na Paul Scholes.
Paul Scholes.
Okay, Paul Scholes over Thomas Partey.
Paul Scholes.
Paul Scholes. Paul Scholes over Aurelien Tchouameni.
Paul Scholes.
Unaondoka na Paul Scholes. Paul Scholes over Marcelo Brozovic.
Paul Scholes.
Paul Scholes.
Yeah.
Paul Scholes over Jorginho.
Paul Scholes.
Paul Scholes.
Yeah.
Paul Scholes over Joshua Kimmich.
Scholes.
Scholes. Paul Scholes over Fabinho.
Scholes.
Scholes over Fernandinho.
Scholes.
Scholes over Busquets.
Sorry, Scholes. Busquets.
Unaondoka na Scholes, umemfuta kwanza.
Sergio Busquets.
Kabla tujaenda mbali, kwa nini Scholes umeenda kwa muda mrefu?
Yeah, Sergio Busquets. Hao wengine wote ambao umewaleta walikuwa kwenye nyakati zao, ni wachezaji bora, lakini sio kuzidi Scholes.
Yeah.
Scholes ni bora kushinda wengine wote ambao walikuwa wananitajia pale kwa Busquets in terms of achievement na aina ya uchezaji ambayo mimi nimeiona, pressure resistant, uwezo wa kuwasababisha watu wengine kuwa bora bila kujali anakuwa bora kwenye nyakati gani, kucheza chini ya makocha tofauti tofauti na kuonyesha ubora ule ule, kwangu mimi nadhani anastahili zaidi Sergio Busquets kwangu mimi.
Okay. Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Sasa hivi umeondoka na Sergio Busquets.
Yeah, Sergio Busquets.
Sergio Busquets over N'Golo Kante kwenye peak.
Sasa hapo umenichanganya.
Kwenye peak.
Kiwango bora.
Kwenye ile top kwa wakati huo.
Hebu tuendelee kubaki na Busquets hapo.
Sergio Busquets.
Tuendelee kubaki na Busquets.
Sergio Busquets over Casemiro. Top performance.
Tubaki kwanza na mzee wangu Busquets. Tubaki naye, tubaki naye.
Sergio Busquets bora anaondoke. Okay. Sergio Busquets over Gravenberch.
Busquets.
Sergio Busquets bado.
Nyepesi kabisa. Alafu Gravenberch yani yeye role model wake hata ukienda kumfuata saizi atakwambia ni Busquets.
Ah, kumbe.
Anafukuzia kabisa hata aina yake ya uchezaji vile vile.
Na okay. Sergio Busquets over Enzo Fernandez.
Busquets. Enzo ndo kwanza miaka 3 sijui ana perform hii bwana.
Sergio Busquets over Caicedo.
Mimi bwana, mimi nasema hii sasa kutoka moyoni. Natamani sana awe Caicedo. Na yani mimi sio shabiki wa Chelsea, siipendi Chelsea, ila mimi ukiniambia mchezaji mmoja duniani ambaye nahisi anaweza kuibadili timu hiyo yote kwenye eneo la kiungo mkabaji ni Caicedo. Ila bado in terms of nidhamu, muda waliocheza, Busquets.
Bado anaondoka Busquets.
Yeah.
Sergio Busquets over Baleba.
Busquets bwana.
Mbali eh?
Baleba msimu mmoja tu, one season one. Msimu mmoja Busquets mbali sana. Mbali sana.
Sio. Sergio Busquets over Camavinga.
Busquets.
Busquets over
Play nice.
Busquets over Declan Rice. Hilo tunafunga kaka.
Tunawafanisha kabisa kwenye prime au
Ya, ndio maana nikwambia over top top performance. Hawa wachezaji wawili tunamaliza na Declan Rice.
Alafu utanipa sababu kwa nini umemchagua huyo mchezaji wa mwisho kati ya hawa wawili.
Ah, Declan Rice.
Rice anaibuka mshindi katika hawa viungo wote ambao tumeweza kuwataja.
Yeah, Declan Rice. Lakini sasa ukimrudisha Rice kule nyuma kule kwa Scholes, anazidiwa vitu vingi na Scholes. Ila kuna vitu ambavyo kwenye mpira wa kisasa vinamhitaji zaidi Declan Rice kuliko mtu mwingine. Pasa, anapiga dead balls, anakaba, ana uwezo wa kudrive. Umeelewa?
Yeah.
Ehe, yani yule ndo mtu anaifanya timu inakuwa hai. Anachezesha timu, at the same time anakaba, at the same time ukipata dead ball anaenda kupiga yeye, alafu ana nguvu na ana kasi. Umeelewa? Yani kukimbia uwanjani, kuhama maeneo tofauti tofauti sio shida. Umeelewa? Busquets anaweza kuhama, lakini anacheza sana kwenye combination play na watu wengine. Yeye mwenyewe kwenye kukokota umbali wake ni mfupi. Rice anaweza kukokota mbali zaidi kuliko Sergio Busquets. Lakini hata in terms of shooting, uwezo wa kufunga na kupiga mashuti yale, Rice yuko mbali kidogo. Kwa with all respect, Declan Rice.